Ukishamuona mwenzako amepewa microphone, ukinyanyua hivyo unataka tufanye hivi? Tumkate huyu tukupe wewe? Basi shusheni. Sawa. Najua haya maisha bana ni changamoto, mna maumivu, lakini tuwe na uvumilivu. Tushavumilia sana. Sawa. Haya bibi, karibu.
Asante. Mimi kutoka mwaka 2019 nilikamatwa na kesi ya mauaji. Hivi nimeua mume wangu.
Wewe
Nilipofikishwa gerezani,
ngoja kwanza. Wewe umeua mume wako. Kwa hiyo kweli umeua?
walinikamata na kesi hiyo. Kweli sikuua. Nilienda gerezani nikashinda kesi. Nikarudi. Niliporudi kumbe wamenitafutia njia ya kuchukua ng'ombe zangu 41 na mbuzi 30 na maeneo hekari 12 na nyumba za bati 3. Nikakuta zimebomolewa zote na ardhi imeuzwa na nduguye na mume wangu. Mume wangu hajaonekana na mpaka wa leo na usumbufu. Siku ya Alhamisi nilienda jana kwa mwenyekiti wa ardhi, alikuwa ananiambia hivi, wewe subiri hukumu. Sasa nilipoenda Alhamisi akaniambia sikupi hukumu, nenda kaanze upya. Hilo naomba ndugu nisaidie, leo nina miaka mingi nateseka, sina mbele wala nyuma. Naomba sana unisaidie.
Chukua kwanza 10,000 hapo, weka mfukoni.
Asante ndugu mheshimiwa.
Haya, tulia hapo hapo. Kata yako ni ipi?
Kata yangu ni jana.
Kata yako inaitwaje? Msalala. Ni Msalala. Msalala si jimbo la kule nani? Wilaya ya Kahama. Haya, pita hapo. Pita, pita. Wewe usiongee sana, ushateseka mno. Pita huku mbele. Kaa hapo aite na mbunge wako. Haya. Mpe huyu dada. Si unaona tunavyoenda vizuri, si ndio? Sasa tupeane uvumilivu tu. Haya, chap chap.
Mimi naitwa Milka Mihambo na Solo.
Sogeza microphone.
Mimi naitwa Milka Mihambo na Solo. Hapa nina mirathi ya marehemu babangu ambaye alikuwa anafanya kazi Mwadui Williamson. Alikuwa anafanya kazi mwaka 64 mpaka 91 ndo akastaafu. Lakini baada ya kustaafu hakupewa kinua mgongo, hakupewa NSSF yake na salary slip hizi hapa. Pia katika ile miezi ambayo alikuwa awekewe salary slip NSSF, zamani ilikuwa NSPF, hakuwekewa. Kuna baadhi ya miezi haikuwekwa kabisa. Amefuatilia yeye akawa ameshindwa kutokana na kwamba amestaafu alafu ni mzee. Baadaye akawa ametukabidhi sisi watoto kwamba naomba mfuatilie hichi kitu kama mtaweza basi, lakini mimi nimeishia hapa. Baadaye mimi nikaanza kufuatilia sasa, maana wakati anastaafu mimi nilikuwa na miaka 3. Baadaye mimi nikaanza kuyafuatilia sasa haya makaratasi. Nimejaribu kufuatilia makaratasi mpaka mwaka jana nikaenda NSSF, wakasema hawaioni namba ya wanachama wake kwamba alikuwa analetewa na mgodi kinua mgongo chake. Nikaenda mgodini, wakaenda kuipata namba. Namba nimekuja tena huko NSSF, wakaja kuniambia kwamba
Haya, NSSF ilikuwa ni hapa mkoani.
ndio ambao
Unamfahamu mhusika? Anaitwa nani ulikuwa unamuona?
nawafahamu wote. Nilimkuta pale, alikuwa ni meneja.
Mheshimiwa Rais, kuna mtu wa shirika hili hapa. Tena bosi wao yule pale. Haya, pita hapa mama. Na bosi, piga simu, tafuta muhusika tupate majibu hapa hapa. Mwenyewe bango yuko wapi? Haya, tulia. Mpe bibi hapa.
Asante.
Wote mtaongea.
Asante baba mheshimiwa, nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Mariamu Huseni, nakaa Ndala, lakini tangia mwaka jana tarehe mwezi wa 11 tarehe 26 nilipo Alipotelewa kijana wangu anaitwa Isa Hamisi, nikachukua ushirikiano kwenda polisi, sijapata ushirikiano wowote.
Msisukumane ndugu zangu, mtaongea wote.
Kila nikimuuliza RPC wa hapa, nilikuwa rafiki yangu sana na kijana wangu, nimefuatilia sijasikia, sijapata jibu lolote.
Yaani RPC wa hapa Shinyanga alikuwa rafiki yake na kijana wako, na umefuatia hujapata majibu.
Wa hapa Shinyanga alikuwa rafiki yake sana na kijana wangu na Isa Hamisi. Sijapata jibu mpaka leo.
RPC njoo tupe majibu.
Mpaka leo baba sijapata, naumia, nahangaika sana mimi.
Tulia mama, tulia, tulia, tulia. RPC yuko wapi? Rafiki yako amepotea na wewe ndio RPC. Wote mtapata nafasi. Wote mtapata nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyezi, taarifa hili jeshi la polisi tulilipokea la kupotea kwa huyu ndugu Isa, ambapo hiyo siku ya tukio yeye ana garage, waliondoka pale wakiwa wawili na kuanzia pale hawakuonekana.
Okay, una microphone.
Jeshi la polisi kupitia mitandao ya kijamii tukafungua taarifa na tumeendelea kufuatilia katika mitandao mbalimbali ili kuweza kufahamu, je, simu yake ilizimikia wapi? Kwa tukapeleka taarifa Voda na mitandao mingine yote ambayo huyu Isa alikuwa nayo, lakini mpaka sasa hatujapata majibu. Mheshimiwa Mwenyezi.
Ilikuwa ni lini?
Mheshimiwa nani anakudanganya, si kweli, ni uongo. Wananificha. Wananificha mimi nimetembea sana kwenda kwako. Isa alipotea tarehe 25 mwezi wa 11 na yeye akiwa naye tarehe 24 walikuwa naye. Anakudanganya. Nimepotelea sana kwa sababu mimi unaniona mimi mnyonge, sina kitu, na kweli sina kitu, lakini nimeumia sana. Tunaumia sana familia nzima.
Kwa Isa alipotea akiwa na RPC.
Anajua Isa alipotea, lakini tarehe 24 alikuwa na RPC na ndio alikuwa anamtengenezea gari. Na nimeenda mpaka kwake, nikienda pale kwake mimi hanisikii kabisa. Nimeshika ushirikiano kwa ili kusudi wafuatilie kutali kupata kuna namba tu ya taxi kujua mwanangu alipotelea wapi. Walikataa. Tukiwauliza hawakubali kabisa. Tukiwauliza ili tufuatilie namba ilifuatia wapi, hawataki kabisa. Mwisho huyu mama alinifukuza mimi ofisini. Akaniambia mama toka. Naumia, sina haki, sina sehemu ya kuenda, sina hela, sina ndugu mimi, sisi wote ni maskini. Nilimwambia mama Mungu atanilipa, na leo Mungu akanisaidia amekuleta. Nilitembea baba, wewe najua. Niliwaambia hata kama amekufa wanangu waniambie, hawajaniambia. Nimemtoa mwanangu kwenye picha kwa kwanza, akamchukua mwanangu akamtoa, akasema na mimi namtafuta. Uongo, si kweli. Naomba niambie leo. Naomba aniambie leo.
Ai.
Si uongo, si kweli.
Ai. Basi sema hivi.
Alinifukuza kabisa mimi huyu mama ofisini kwake, akaniambia toka, sitaki nikuone hapa. Na mwanangu alikuwa rafiki yake sana. Tuna mwaka mzima, ni sasa hivi mwanangu amemaliza mwaka. Si kweli. Yaani ndugu yangu Mungu amekuleta, naomba nitendee haki. Si kweli, naomba huyu mama nionyeshe pale alipomweka mwanangu.
Shinyanga oye! Haya, RPC mama anasema huyu aliyepotea ni rafiki yako. Sasa acha kama RPC rafiki yako umemtafuta.
Mheshimiwa Mwenyezi, naomba kujibu kama ifuatavyo. Kwanza, Isa simfahamu. Taarifa alikwenda kutoa kituo cha polisi Central. Ofisini kwangu mimi lilikuja jalada kutoka ofisi ya RCO.
Si kweli mwenye RPC, si kweli, anakudanganya. Huyu mama amenipotezea mwanangu, naomba nionyeshe. Na Mungu naomba amekuleta. Nimekaa mwaka mzima. Mimi maskini sina kitu. Nimemtoa mwanangu kwenye rizeti, kwa rizeti kamchukua, akamrusha, akasema na mimi kwanza namtafuta. Uongo. Niambie Mungu amekuleta mwanangu, naomba nisaidie.
Sasa tufanye hivi.
Yaani leo aniambie.
Leo hamna kabisa, na mpaka hizi taarifa anazo mheshimiwa mbunge na shehe wa mkoa alishatusaidia akachoka.
Wanaye wote niliwaambia.
Mpaka shehe wa mkoa alitusaidia. Tulia.
Kwanza watu wa usalama, lakini baadaye tukalifikisha kwa mkuu wa Masauni, tuliwasiliana naye. Hiyo kesi ilikuwa kuna picha hizo alinitumia, kwa hiyo nikatuma kwa ajili ya ufuatiliaji, na picha ilikuwa ni hii familia ya simulia ndugu alipopotea.
Hamna, watuambie ukweli tu leo. Mwache subiri wasiende. Tueleze tu ukweli kama wamekufa watuambie tujue. Warudishe hata nguo tu, walituletea hata nguo. Huyu mama najua sana, na alikuwa rafiki yake pale na mwanangu Isa. Alikuwa anamtengenezea magari kila saa. Na siku tarehe 24 alimuita kwenda kumtengenezea gari. Tarehe 25 mwanangu akapotea. Hamna, sio kweli.
CCM oye! Shinyanga. Haya, mama pole.
Hajapoa bado mwanangu, amrudishie hata nguo.
Nilichoshukuru pia mbunge wako ambaye ni Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja hapa kuniambia aliamua mpaka kumtafuta waziri wa mambo ya ndani ili usaidiwe kujua kijana wako yuko wapi. Na waziri akaagiza IGP asimamie kufuatilia, na IGP lazima amtafute RPC sababu ndio kwenye eneo lake utawala lililopo. Kwa hiyo hapa nimemwambia ashuke hapo amtafute waziri atuambie majibu aliyopewa na IGP ni yapi kuhusiana na kupotea kwa mtoto wako. Kwa naomba tuvumilie tupate simu ya waziri kupitia kwa mbunge wako ambaye naibu waziri, alafu tutapata jibu kwa pamoja, si ndio mama? Kwa hiyo usiondoke hapo hapo. RPC unaweza kubaki hapo hapo kwenye kiti wakati tunasubiri kupatikana kwa au sogeni hivyo.